Hayo yamebainika wakati wa uwasilishwaji wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliyosomwa na waziri wake Dr. Damas Ndumbaro bungeni jijini hapa.
BAKITA imefanya utafiti na kubaini jumla ya vituo na vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili nje ya nchi na Watanzania zaidi ya 113 wanafanya kazi kupitia Kiswahili na taaluma zake usianifu huko ughaibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa kwenye eneo hili la lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha 7 kubwa zenye wazungumzaji wengi duniani, ambapo Kiswahili kina wazungumzaji takribani milioni 500. Kwa msingi huu, tuna kila sababu ya kujivunia na kutembea kifua mbele kutokana na mafanikio tuliyoyapata ya lugha ya Kiswahili, na hivyo tusikubali mtu yoyote aipuuze au kuibeza lugha yetu, kwani hivi sasa imetupa utambulisho pekee duniani.
Ili kufanikisha kubidhaisha Kiswahili, serikali ianzishe dawati la Kiswahili katika kila ubalozi kama wenzetu China wanavyofanya. Aidha, katika kuimarisha matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu kwa waandishi wa Kiswahili kitaifa, kikanda na kimataifa, kamati inasisitiza kuwa wizara itumie balozi zetu kujenga ushawishi wa vyuo vikuu vya nje ya nchi pamoja na taasisi zingine kufundisha Kiswahili kama somo katika vyuo na taasisi hizo.
Mimi naomba serikali ianze kampeni ya kusambaza kamusi katika shule zote za sekondari na kuhamasisha wanafunzi wetu kutumia kamusi, ili baada ya hapo tusitumie na kubananga maneno ya Kiswahili na matokeo yake kukifubaza na kukidumaza Kiswahili.
Kuhusiana na suala la mmomonyoko wa maadili kwa wasanii, Waziri Dr. Ndumbaro anasema mwongozo wa kukabiliana na wasanii wote wanaokiuka maadili uko tayari, huku katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Kedmon Mapana akitaja mabadiliko ya kanuni yaliyomo ndani ya mwongozo huo.
Kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii wa Kitanzania, baraza limeandaa mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa, ambapo ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023 na kupata idhini ya matumizi.
Mwongozo huu unakuja sasa katika kanuni yetu mabadiliko kuongeza kwamba sio msanii tu peke yake, lakini tunaangalia wale wanaotengeneza mashairi, wale waandishi wa mistari, lakini tunamwangalia producer.
Bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 35.4 kwa mwaka uliopita na kufikia shilingi bilioni 285.3 kwa mwaka wa 2024-2025, na tayari bunge limeidhinisha fedha hizo kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya wizara hiyo kwa mwaka mpya wa fedha. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.